Kupitia mwekezaji wa klabu ya Simba Mohamed Dewji almaarufu Mo ameweza kuandika ujumbe katika ukurasa wake wa Twitter mara baada ya klabu ya Simba kufungwa na klabu ya Raja Casablanca. Ikumbukwe kuwa kwamba mpenzi mtazamaji, klabu ya Simba ilishuka dimbani tarehe 18 siku ya Jumamosi majira ya saa 1 usiku katika uwanja wa Benjamin Mkapa ikimenyana na klabu kutoka Morocco, klabu ya Raja Casablanca. Matokeo ya mechi hiyo, klabu ya Simba iliweza kupoteza kwa kufungwa mabao 3-0 na kuifanya timu hiyo kuendelea kuburuza mkia katika zile timu nne ambazo zinashiriki katika michuano ya CAF Champions League katika kundi C. Siku moja iliyofuata, siku ya Jumapili, ilikuwa inashuka dimbani klabu ya Yanga pamoja na TP Mazembe katika michuano ya CAF Federation Cup ambako klabu ya Yanga iliweza kushinda mabao 3-1. Kutokana na matokeo hayo yamemfanya mwekezaji na rais wa heshima wa klabu ya Simba Mohamed Dewji kuandika ujumbe katika ukurasa wake wa Twitter ambao unasomeka kama ifuatavyo: Jana tumefungwa magoli, leo tumefungwa midomo. Haya ni maneno aliyoyaandika rais wa heshima wa klabu ya Simba na mwekezaji Mohamed Dewji mara baada ya klabu ya Simba kufungwa na baadaye klabu ya Yanga kushinda mabao 3 dhidi ya TP Mazembe. Maneno haya yanaashiria utani kutokana na upinzani mkubwa uliopo kati ya timu hizi mbili, kati ya klabu ya Simba pamoja na klabu ya Yanga. Kwa hiyo matokeo ya klabu ya Yanga yameweza kuwafanya mashabiki na wapenzi wa klabu ya Simba kunyong'onyea kutokana na kwamba wao waliweza kupoteza mchezo wao dhidi ya Raja Casablanca kwa kufungwa mabao 3-0. Kwa hiyo ni hayo tu mpenzi mtazamaji ambayo nimekusogezea kuhusiana na ujumbe aliouandika rais wa heshima wa klabu ya Simba Mohamed Dewji Mo katika ukurasa wake wa Twitter kuhusiana na matokeo ya klabu ya Simba, lakini pia pamoja na matokeo ya klabu ya Yanga ambayo yamepelekea mashabiki wa Simba kunyong'onyea na kukosa amani. Kwa hiyo nikuombe mpenzi mtazamaji, usiache kushare video hii, usiache kulike, lakini pia usiache kusubscribe. Hapo chini kuna button ya kengele, usiache kuibonyeza ili uwe wa kwanza kuzipata taarifa zetu. Asante kwa support yako na bye bye.